Karibu tena wewe mpenzi mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy One TV, na kama ilivyo kawaida kukuletea mastori kibao ambayo yanazidi kuendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii, basi leo kuna story kuhusiana na Ommy Dimpoz. Lakini kabla tujaendelea, bonyeza neno subscribe yenye rangi nyekundu hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo nitakuwekea katika ukurasa huu. Na issue nzima ni kuhusiana na ugonjwa wa Ommy Dimpoz. Ugonjwa huu ulimpata Ommy Dimpoz kuanzia mwezi Mei hapa Tanzania akiwa katika mishemishe zake. Ilitokea kwamba hawezi kula chakula hakipiti katika koo la chakula, hivyo ikampelekea kupata maumivu makubwa katika koo, na alijaribu kwenda kufuatilia kuona ni jinsi gani ambavyo anaweza akatatua tatizo hilo la koo. Na alipofika katika hospitali, hakuitaja hospitali gani, lakini alifanyiwa vipimo na katika hospitali hiyo alimwambia kwamba ana dalili za kansa. So alipata shock kutokana na majibu hayo huko hospitali alikokuwa ameenda kutembelea, lakini alijikaza kisabuni na kuendelea na mambo mengine. Na ilitokea walienda katika uchaguzi wa General Joho kule nchini Kenya, na General alibahatika kuona tatizo ambalo lilimsumbua Ommy Dimpoz na akafanikiwa kumuhoji maswali mawili matatu, na hivyo ikapelekea kumkutanisha na madaktari wake, na waliweza kumfanyia vipimo kuhusiana na ugonjwa huo, lakini baadaye ikagundulika kwamba Ommy Dimpoz aliweza kula sumu. Sasa haijulikani kama ilikuwa ni katika chakula ama ilikuwa katika kinywaji. Basi kutokana na taarifa hiyo, Ommy Dimpoz alibaki na taharuki kubwa, kwa sababu ni kitu ambacho sio kawaida mtu kula sumu ama kunywa sumu mwenyewe kwa maamuzi yako, na ukiwa huna kitu chochote ambacho kinakusumbua wala hukuwa umeplani kufanya kitu kama hicho. So pengine kuna watu ambao hawampendi Ommy Dimpoz waliofanya kitu kama hicho, pengine walimchanganyia sumu katika kinywaji ama chakula ambacho alikuwa akila. Hayo ndo mambo ambayo yanawezekana, ni mtazamo tu ambao wengi tunao kuhusiana na kile ambacho kimemtokea Ommy Dimpoz, na mpaka sasa hivi haijajulikana kwamba ni nini ambacho kilitokea. Hivyo kutokana na uchunguzi huu ambao ulifanyika hapo nchini Kenya, ilionekana kuna vipimo ambavyo hawawezi kuvifanya pale Kenya, hivyo ikabidi Ommy Dimpoz angalie namna nyingine ya kuvipata hivyo vipimo, na baadaye akabahatika kwenda South Africa katika hospitali moja ambayo iliweza kumfanyia vipimo na kugundua ni nini ambacho kinamsumbua. Nao pia walirudia swali lile lile, je, umewahi kunywa sumu Ommy Dimpoz au umewahi kula sumu? So na alishtuka tena na kuambia kwamba hilo swali pia nimeulizwa huko nchini Kenya, na walimuelekeza kwamba ugonjwa ambao unakusumbua pengine ulikula ama kunywa vitu vyenye sumu, so vikapelekea kukudhuru katika sehemu yako ya kupitishia chakula. Hilo ni tatizo ambalo limekuwa likimsumbua sana Ommy Dimpoz kwa muda mrefu, lakini alternative ikapatikana, na alternative yenyewe ni kufanyiwa surgery, na Ommy Dimpoz alifanikisha kufanya surgery na Mwenyezi Mungu alimsaidia, na sasa hivi ameregain. Na haya yote ninayokuelekeza ni kutoka kwake Ommy Dimpoz, alikuwa akiyasimulia katika moja ya chombo cha habari ambacho kilifanikiwa kumhoji huko South Africa. So Ommy Dimpoz alifunguka hayo mambo kuhusiana na issue nzima ya ugonjwa wake, lakini kwa sasa hivi amefanyiwa surgery na ile njia ya chakula ya mwanzo imebadilishwa, na sasa hivi wamemwekea njia nyingine mbadala ambayo itamsaidia yeye katika swala zima la kula chakula chake na kisimsumbue tena. Sijui ni nini ambacho kitaendelea kuhusiana na yeye kuimba. Na ukimwangalia Ommy Dimpoz kiukweli amepungua sana, inaonyesha ni kiasi gani ugonjwa umemuendesha na kumfanya apungue kwa kiasi hiki. So tuzidi kumwombea Ommy Dimpoz arudi katika afya yake, na kile ambacho atakisema kuhusiana na masuala yake ya muziki ama kile ambacho atakizungumzia kuhusiana na madaktari walichomshauri kuhusiana na muziki wake, basi tutakuwekea kupitia hapa hapa Eddy One TV. Kikubwa ni kubaki na sisi, kusubscribe, kuturn on post notification ili taarifa zote ambazo nitakuwekea uwe wa kwanza kuzipata. So hayo ndo ambayo alimsibu Ommy Dimpoz. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo tutaendelea kuiangalia yale yote ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Ciao.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.